Hali gani na habari za wakati huu, mtazamaji wa AFRAT Online TV? Karibu katika kipindi cha Sauti za Jamii, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kukutana na wajasiriamali mbalimbali ambao wameweza kujiajiri. Na leo nipo na mwanaharakati hapa, ataweza kukuambia ni bidhaa gani ambazo anaweza kuzitengeneza, lakini pia vile vile anaweza kuziuza. Ungana nami mtangazaji wako Yusra Sefu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hii ni AFRAT Online TV. Kama nilivyokuambia hapo awali, ninaye mjasiriamali hapa. Habari yako?
Nzuri, na wewe?
Zangu mimi ni safi tu. Vipi harakati zinaendaje?
Nzuri, alhamdulillah mpaka hivi sasa.
Mtazamaji wa AFRAT Online TV anataka kujua jina lako.
Naitwa Yusfa Salum Mohamed, lakini jina langu la biashara ni Ucraft.
Kama ulivyomsikia, anaitwa Ucraft kwa jina la biashara hilo ambalo ameweza kujipatia umaarufu. Unajishughulisha na biashara gani na gani?
Yaani mimi natengeneza mafuta ya nywele kwa ajili ya watoto, kwa mafuta kwa ajili ya watu wazima, napika udi, natengeneza scrub, natengeneza perfume, air fresh. Mpaka sasa natengeneza bidhaa hizo, lakini malengo yangu ni kuendelea. Kuna vitu vingine, lakini kutokana na hali ya mtaji nimeanza vitu vidogo, sasa hivyo ndo vitazaa vingine.
Labda biashara yako ina muda gani kuanzia toka ulipoanza hadi hivi sasa?
Inaenda mwezi wa pili sasa.
Ni mwezi wa pili toka alipoanza, sasa ni mwezi wa pili. Hii biashara labda ulibuni kutoka wapi? Ni kwa wazazi ama ulienda sehemu kujifunza?
Nilijifunza kupitia mtandao, yaani nimesoma kwa online, ambao mwalimu wetu ni yupo Dar es Salaam wa haya masomo.
Na mtazamaji wa AFRAT Online TV, kama ulivyoweza kumsikia hivyo, amesoma kwa online. Sio lazima ukae darasani na mwalimu aweze kukufundisha. Ni mitandao ya kijamii ambayo inaweza kutoa fursa mbalimbali. Na wewe kijana ambaye unaniangalia hivi sasa, na wewe uweze kujiajiri kwa namna moja ama nyingine. Sio unaingia TikTok na kufanya mambo mengine, lakini kuna mambo na fursa mbalimbali zinazoweza kukupatia ajira bila kusubiri ajira kutoka serikalini. Hivi labda kuna faida gani ambayo unaipata baada ya kuuza bidhaa zako ama unapofanya hizi bidhaa zako?
Faida kubwa ninayopata, kwanza napata hata pesa ya sabuni, yaani sio kama kukaa tu bure bure.
Ndio.
Na isitoshe vile vile napata kitu ambacho cha kujishughulisha, labda inawezekana nikaamka asubuhi, nikapata kitu labda kununua bidhaa, kupika, ile akili haipati vile kudumaa kuwa haina kitu cha kufanya. Kitu pia, na pia faida nyingine nimeanza kupata umaarufu kupitia biashara yangu ninayofanya. Ingawa bado ni mpya, lakini alhamdulillah kila siku zinavyokwenda nakuja juu na biashara yangu.
Tunafahamu ya kuwa panapo faida hapakosi na hasara. Chochote kile ambacho kina faida na hasara ipo. Hivi ni hasara gani ambayo inakukosti ama inakufikia wewe?
Hasara kubwa ninayoipata kwa sasa hivi, biashara yangu mimi ni mpya. Kwa hiyo wanakuja labda wateja tuseme wa jumla. Wanasema sisi tunataka tuchukue bidhaa, lakini kwanza labda tukatesti. Na mimi inabidi niwape wakatesti kwa sababu wasije wakanunua bidhaa ambayo hawana hakika nayo, mwisho wa siku wakafukuza wateja wao madukani mwao. Hasa wale wanasahau kama mimi vile vitu nanunua. Kwa hiyo mimi inabidi wale niwape bure wakatesti, ila imani yangu inanipa watarudi baada ya kuwa najua ninachokifanya ni kitu kizuri ambacho naamini majibu yake yatakuja mazuri. Nawapa, kwa hiyo itabidi niwape bure wakatesti, alhamdulillah wanarudi. Maisha yanaendelea.
Labda umewawekea baada ya kutesti ile pesa wanakuja kukulipa, kukiona kile kitu ni kizuri wanakulipa, ama ndo imepita hiyo hawalipi tena?
Hiyo inakuwa ndio imepita hiyo. Yaani kama ndio najitangaza. Kwa hiyo inakuwa ndio ishaisha. Wakija tena kwa mara nyingine na tena mzigo mwingine mpya kule nyuma basi.
Sawa, asante sana. Tunaona ya kwamba wajasiriamali wengi wanatumia fursa ya kutangaza biashara zao katika mitandao ya kijamii. Hivi kwa upande wako wewe umechukuliaje hii fursa?
Ni nzuri sana kwa sababu unapotangaza katika mitandao unakutana na watu mbalimbali. Kiupande wangu mimi natumia zaidi fursa ya mitandao ya kijamii kutangaza biashara yangu. Ila zaidi natumia zaidi TikTok na WhatsApp. Ambapo TikTok najulikana kama Ucraft na WhatsApp namba yangu ya simu, mwenye namba yangu anapata kuona matangazo yangu ninayoposti.
Asante sana. Na mtazamaji anataka kuona zile bidhaa ambazo umezitaja hapo awali. Ni bidhaa gani na gani? Anataka kuziona kwa macho yake ili ashuhudie na yeye aje apate bidhaa hizi.
Katika bidhaa, tukianza bidhaa kwanza ya mafuta nywele ya mtu mzima, ambapo ni haya hapa.
Ucraft Natural Hair Growth. Mafuta haya hapa, ambapo mafuta haya utayapata kwa shilingi 13,000.
Ndio.
Na ukitaka kwa jumla pia tunauza 10,000. Ila kwa jumla kuanzia chupa 10 utapata hiyo kwa bei 10,000. Na pia kuna bidhaa ya pili ni mafuta ya mtoto, ambapo haya utayapata kwa 6,000. Ukitaka kwa jumla utayapata kwa 5,000. Jumla pia kuanzia chupa 10. Bidhaa yetu ya tatu tuna perfume, ambapo perfume hizi ukinunua moja ni 13,000. Jumla ni 12,000 kuanzia 10. Ila perfume hizi ziko harufu nyingi tofauti tofauti. Ni wewe na chaguo lako ipi perfume nzuri. Yaani harufu ziko nyingi, kuna vanilla, kuna my way, kuna strawberry, kuna Gucci, kuna udi. Kwa hiyo harufu ziko nyingi sana. Ni wewe na chaguo lako. Pia tuna bidhaa yetu nyingine ni scrub. Hii ni nzuri sana kwa mwili ambayo imetengenezwa kwa coffee. Unakitaka unapaka usoni, ukitaka unapaka mwili mzima. Na pia haichubui, isipokuwa inatakatisha na inang'arisha. Na pia tuna udi. Udi wetu ni mzuri. Vile vile mabidhaa yote haya niliyoyataja naanza kuandaa mwenyewe. Yaani si kama nanunua sehemu, hapana. Natengeneza, naanza kupika, kama ya kutengeneza natengeneza mwenyewe, ndipo tunaingiza sokoni.
Asante sana mtazamaji wa Afrat Online TV, kama ulivyoziona hizo ni bidhaa tofauti tofauti ambazo anatengeneza yeye mwenyewe, lakini pia anauza yeye mwenyewe kupitia mitandao ya kijamii. Kama alivyokutajia ni jina lake, anajiita kwa jina la Ucraft, si ndio?
Ndio kabisa.
Naam, ni Ucraft. Kuna bidhaa tofauti tofauti, kuna udi huwa hapa anajishughulisha, anapika yeye mwenyewe, lakini pia kuna scrub hii hapa kama ulivyoiona ina kwa jina lake, lakini pia kuna perfume. Perfume zipo za aina tofauti tofauti, kuna za kike lakini pia na za kiume unapata. Unawaambia nini vijana wale ambao wamekaa nyumbani na wanategemea kazi kutoka serikalini, hawajishughulishi na kitu chochote?
Ushauri wangu mkubwa kwa vijana, tujiajiri. Utakapojiajiri wewe mwenyewe, utakuwa una uhuru na kazi yako, pia una uhuru na kitu ambacho unachokifanya. Binafsi yangu nimesoma chuo. Nimesoma Mwalimu Nyerere pale Bububu, nimemaliza, nimehitimu, lakini nimeamua kujiajiri. Kwa sababu nataka ile, najua nafanya kazi zangu, najipangia, sasa hivi nafanya kazi, sasa hivi nalala, sasa hivi napumzika. Kwa kujiajiri ni bora.
Asante sana. Na mtazamaji wa Afrat Online TV, natumai umefaidika vya kutosha. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tulikuwa katika maeneo ya Magomeni, tulienda kukutana na mjasiriamali ambaye ameweza kujiajiri yeye mwenyewe. Anajulikana kwa jina la Yusfa, umaarufu wake ni Ucraft. Nikukumbusha kuwa ulikuwa nami mtangazaji wako Yusra Seif. Nikwambia ya kwamba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hii ni Afrat Online TV. Bye bye.